Diamond anamwogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamwogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndo hiyo. Yaani hiyo ndo habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bana, tumepata nafasi ya kukutana na Brother Kim, mtu ambaye amekuwa akiziongoza akaunti za Wasafi, digital platform zote ambazo za Wasafi unaziona, basi Brother Kim ndiye ambaye amekuwa akihakikisha kwamba hakuna uharibifu wote wala shambulio la kimtandao linafanyika. Brother Kim, mambo vipi?
Poa, inakuaje?
Fresh fresh. Unapata ugumu gani kuzimanage akaunti kubwa za Wasafi kama akaunti ya Diamond, Zuchu na wengine? Ule ugumu unaupata kiasi gani?
Hamna ugumu wote, ni kamseleleko tu. Hamna ugumu.
Labda ushaipitia shambulio la kimtandao, labda kwa siku unaweza kukutana na hivyo vitu mara ngapi?
Inatokeaga sometimes ya account ya lebo ya WCB Wasafi ishai kuchukuliwa. Na ilichukuliwa wakati tuko kwenye safari ya tumewasha, no actually ilikuwa ni Wasafi Festival mwaka juzi kama sikosei, tuko Iringa, account ikachukuliwa. Alafu mbaya zaidi ilikuwa ni barabarani, mtandao ulikuwa unasumbua kidogo, kwa hiyo ilikuwa ni struggle, lakini baada ya kama masaa 3 tukafanikiwa kurudi. So hiyo ndo shambulio pekee ambalo naweza nikasema nalikumbuka actually ambalo lishawahi kutokea. Mengine yote tumejitahidi sana kuhakikisha tunalinda akaunti za wasanii pamoja na za ofisi kiujumla.
Okay, tukirudi hapa kwenye mashambulio ambayo mmekuwa mkipata kwenye mitandao, tukio kubwa ambalo lilikuwa limetokea kipindi cha nyuma, hata ulitoka kulizungumzia, ilikuwa ni ile nyimbo ya Zuchu Sukari ilipata matatizo, iliondolewa afu ikaja kurudi, na ulizungumza kwamba jamaa ambaye alikuwa amefanya ule mchezo alikuwa Kenya na ukaahidi kwamba anatafutwa. So far mlifikia wapi?
Ya, tulimtafuta na ule mtu tulimpata of course, na ikafikia swala la kufanya hukumu kwa sababu tuliwasiliana na mamlaka ya Kenya. Ni mtoto mdogo tu ambaye anachezea chezea mambo mtandaoni na amua alifanya hivi. So mwisho siku tukaamua kumsamehe tu. Ya, ila alipatikana. Sema tukutaka tu kuiweka public sababu swala lilikuwa lishaisha na alikuja kupatikana kama baada ya miezi miwili mitatu mbele.
Okay, na ukiingia saizi kwenye mitandao ya kijamii kidogo raia wameanza kupata elimu kuhusiana na masuala ya YouTube, kuanzia viewers zinapatikana vipi, lakini kumekuwa na hili hapa ambalo limekuwa likilalamikiwa sana kwamba views maroboti. Watu wamekuwa hawana ufahamu kwenye kupromote nyimbo kama tangazo na kununua views. Hii vitu vimekaa, kuna tofauti gani kupromote nyimbo na kununua views, imekaje?
Actually watu wanachanganya. Kupromote nyimbo ni jambo la lazima. Yaani usipo promote nyimbo yako huwezi ukafanikiwa, ni ngumu sana. Na sio tu nyimbo, kazi yoyote ukiwa unani ni lazima uitangaze. Yaani hiyo ni lazima. Na kutangaza ndio kuna huku kutengeneza sponsored ads. Unaweza kukuta umekaa Instagram unaona nimepita tangazo pale. Unakutana na vitu vingi sana. Yaani kwa mfano hata mtandao kama Google unaweza kutrack taarifa za kila mtu anayetumia. Kwa mfano labda let's say ume Google labda mafriji, unashangaa ukikaa Instagram unaletewa mafriji, ili mradi tu kukurahisisha unachokipata. So kwa wanamuziki pia wanashauriwa, na hata wengi wanaona wanafanya sasa hivi. Sisi tulikuwa tunafanya muda mrefu na sasa hivi tunaendelea kufanya hizi sponsored ad. Kule sio kununua views, bali ni una promote na unahakikisha unausukuma muziki wako ufike zaidi ya mipaka yako, au kama umelenga target basi Tanzania basi ifikie kwa wingi hata kwa wale watu wasiokufuatilia. So kwa ni kupromote kazi yako. Ni kama vile watu wanavyoenda kulipia pesa kwenye redio, wanavyoweka mabango barabarani. So the same hii ni kutangaza kidijitali.
Okay, platform za kustream music ziko nyingi sana lakini kwa hapa Tanzania kidogo platform ya YouTube tumeona sasa watu wengi wanaifahamu na wanaifuatilia kuanzia hata tab trending, watu wasanii wanafurahia. System ya YouTube iko wiki mpaka msanii anaweza kanunua viewers kwa jinsi ambavyo umekuwa unafahamu.
Unajua nikwambia kitu kimoja. Yaani masuala ya mtandao ni masuala ambayo yako mapana sana. Yaani kitu chochote kinachohusisha teknolojia ngumu sana kukizuia. Kwa hiyo YouTube wamejitahidi kwa uwezo wao kuzuia baadhi ya vitu vingi sana. Na ndio maana unakuta kuna muda subscribers wanashuka, kuna muda hata views zenyewe zinashuka, watu hawajuagi tu ila wanakuwa wanashuka. Sema unakuta muda wanaoshuka na kwa watu sema wanakuwa fuatilii, ndio hivyo. Google wenyewe server zao zishakwendaga chini muda mara kadhaa kadhaa. Instagram ishakwenda chini. WhatsApp kuna watu walitengeneza WhatsApp Plus, GB WhatsApp.
Wakaja wakazifunga zile, wakazifuta zile applications, na wale watu wote waliokuwa wanatumia wakapigwa kama copyright ya wiki moja, wengine wiki mbili. Lakini mwisho wa siku wale watu ambao wamefungiwa kutengeneza WhatsApp Plus wakarudi tena, wakaja na WhatsApp anti-ban, ambayo hiyo WhatsApp ukitumia hauwezi kufungiwa na WhatsApp. Sasa imagine, so swala la teknolojia kusema ushindane nalo ni ngumu sana. So ukisema moja kwa moja kwamba system ya YouTube iko weak, unakuwa unawakosea. Yaani masuala ya teknolojia ni magumu sana kudili nayo. Yaani wewe unapotengeneza watu wanatafuta namna nyingine. Mitandao kama Netflix hii wanalipisha ila kuna watu wanachezesha na tazama Netflix bure. Kwa ni technology, kwa sababu IT ilivyokuwa pana, kuna watu wanaitumia katika kujenga, kuna wengine wanatumia katika kubomoa. Kwa ndo vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye content ambayo inawekwa YouTube hasa upande wa music? Utakuta msanii ana viewers wengi sana lakini yuko chini kwenye trend, na msanii mwingine ana viewers za kawaida tu lakini anakuwa yuko one on trend. Ni kitu gani ambacho kinatokea hapa?
Sasa hivyo ilivyo, watu wanajaribu kufikiria kwamba ukiwa na views wengi ndo una trend. Ili utrend maana yake content yako, mimi siongelee kama nyimbo. Ingawa siku hizi YouTube wametenganisha, kuna trending for music na general. Sasa hivi ndo wameamua kufanya hivyo ili kujaribu kuonyesha, lakini mwanzo ilivyo general, ili content yako yote trend, maana yake inatakiwa iwe inatazamwa au inatafutwa kwa wingi katika eneo husika. Kwa kitu chako kiwe inatafutwa kwa wingi katika eneo husika, kitatrend, kitaikwa katika sehemu ya kutrend ili mrahisishe mtu mwingine aonyeshe kwamba bwana, Tanzania hivi ndo vitu vinavyotazamwa sana kwa kipindi hicho. Ushanielewa? Kwa maana yake mtu anajua ako Tanzania vitu vinavyotazamwa ndo hivi, ndo anaingia pale. Na hivyo vinawekwa na YouTube wenyewe baada ya kuona vile vitu vinatafutwa kwa wingi na vina, yani sio kutazamwa bali ni kutafutwa kwa wingi katika eneo husika ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ukiona let's say labda hivi Diamond yuko namba 1 trend Tanzania, maana yake nyimbo yake inatafutwa na inaongozwa kutazama zaidi Tanzania. Sasa unaweza kuwa na views wengi lakini views wako wakawa sio wa Tanzania. Umeona, unaweza kukuta mtu ana views milioni 50 lakini unakuta 50 sio Tanzania, wa nchi nyingine. Kwa hiyo huwezi kuweka katika trend in Tanzania. Au unakuta au views wako wengine si active viewers, ni fake viewers ambao tu wana manipulate ile algorithm ya YouTube afu namba zinaongezeka. Ndio maana unakuta wengine anapata views wengi lakini anashindwa kutrend. Umeona? Lakini ili utrend maana yake content yako lazima iwe inatafutwa sana katika eneo husika. Ndio maana unakuta hata kwa mfano sisi tunakuwa namba 1 ya Tanzania, Kenya, Uganda. Umeona? Kwa maana katika hizo nchi hiyo ndio nyimbo ambayo watu wanatafutwa sana. Kwa ndio hiyo algorithm ya trending. Kwa na for music sasa wamejaribu kuzigawa. Sasa hivi kuna trending for music. Kwa trending for music ni wameweka kwenye nyimbo tu, yani kwamba nyimbo zinazotafutwa zaidi katika nchi husika kwa kipindi hichi ndio zinakaa vile. Lakini hiyo hiyo nyimbo inakuwa inacheza pande mbili. Inacheza kwenye trending ya music na ile general kabisa, ambayo general ndio inahusishwa na vitu vyote, mipira, chochote kinachoendelea katika sehemu husika.
Okay, na Hanscana alisema kwamba alizungumza kwamba mtu yote anayehitaji kununua viewers anaweza akamfuata. Kweli kuna uwezekano wa kununua viewers ama ilikuwa ni promo tu?
Alikuwa anawazingua watu Hanscana, hana uwezo huo, alikuwa anawatania tu watu. Ila of course zipo sites nyingi ambazo wanauza views, zipo hata ukigoogle hapo how to buy views on YouTube zitakuja sites kibao wamesema wanauza hivyo, zipo.
Okay, mmejiwekeza kwa muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii na YouTube imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini unavyohisi platform nzuri ya kustream music na ambayo inalipa zaidi ya YouTube kwa hapa Tanzania na duniani ni ipi?
Ziko nyingi, ila sasa unajua platform ziko nyingi lakini zingine si rafiki kwa sehemu husika. Kwa mfano kuna Napster, Napster wanalipa pesa nyingi sana, Tidal wanalipa pesa nyingi sana. Lakini hizo application Tanzania au East Africa huwezi kuzikuta. Umeona sana sana labda huku chini huko Afrika Kusini huko wapi ndio hivyo. Kwa kwetu huku tunashukuru Mungu, Spotify na Apple Music imekuja mwaka huu kwa mara ya kwanza. Imesaidia kuongeza yale mapato ya wasanii wa Tanzania. Lakini before that ilikuwa ngumu, ndio maana unaona Tanzania hii utafanya vyote lakini usipofanikiwa YouTube unaonekana kama ngoma yako haijaenda, kutokana YouTube ndio mtandao ambao ulikuwa umejiwekeza na kuwa mkubwa Tanzania kama vile Instagram. Lakini ukienda Kongo hapo hawezi kukuambia kuhusu Instagram, watakwambia Facebook. Ukienda Madagascar Facebook, ukienda Kenya Twitter. Unajua kila nchi inakuwa na mtandao wake ambao wanauchagua, bwana huu ndo mtandao wetu. So kwa Tanzania mtandao ambao ukiachana na YouTube, Boomplay na Audiomack ni mitandao ambao watu wengi sana wanaitumia. Umeona? Lakini mitandao ambayo ukisema inalipa pesa nyingi kuna Napster, Tidal, Spotify, Apple Music hivyo. Lakini ndio inakuja ni rafiki kwa Tanzania, unakuta sio rafiki. So ambao sisi tunakuwa kwa Tanzania tuna push ile mitandao ambayo ni rafiki sana kwa Tanzania.
Okay, Diamond ana nguvu sana na ana ushawishi mkubwa sana. Vipi unautumiaje ushawishi wake kuweza kumshawishi pia aweze kuwekeza nguvu yake zaidi kwenye Apple ili kidogo Wasanii pia wengine mwitikio mkubwa.
Hilo ni jukumu letu, hilo ni jukumu letu na tunajaribu kulifanya, lakini sasa ndo unakuta Watanzania wengi hawatumii iPhone. Najua watu hawajui kwamba Tanzania hii wanaotumia simu kama iPhone, Samsung ni asilimia ndogo sana. Wengi wanatumia hizi Tecno wapi na simu zingine, ushanielewa. Kwa hiyo hizo ndo zina watumiaji wengine, hizo ndo nakuta YouTube, Boomplay ndo wanazitumia. So si swala la kuwashawishi sana watu, kwa sababu ukiwashawishi utawanunulia iPhone, sababu Apple Music ipo kwenye iPhone. Na ili mtu aitumie maana yake atakiwa alipe kwa mwezi, unajua karibia 6,000 elfu ngapi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unaona bora zaidi, ndio maana tunajitahidi kuwapa kile kitu ambacho kwao inakuwa comfortable. Yeah, no, anawaambia hivi KYC, know your customer, mjue mteja wako. Kwa ukishamjua mteja wako upati shida. Kwa kama mteja wako bwana yeye anafurahia kupitia sehemu hii, basi mpelekee kule kule. Lakini ukisema mbadilishe ni process, si jambo dogo, inachukua time, taratibu taratibu mpaka unafanikiwa.
Okay, channel kubwa sana hapa Tanzania, East Africa ni ya mwanamuziki Diamond Platnumz na subscriber wengi pamoja na viewers wengi karibia bilioni 1. Diamond Platnumz mwenyewe channel yake anaipitia mara ngapi ama ndio ile amekususia tu mwenyewe Kim?
Ah, hapana, si Diamond, wasanii wote wanazipitia channel zao zote. Jambo lolote, tatizo lolote linalotokea kwenye account, wa kwanza kujua asilimia kubwa na ni msanii. Yaani wanakuwa wanazipitia sana kwa sababu unajua YouTube kuna ile masuala ya story nini, shorts, anapitia sana, wanapitia sana channel zao. Lazima.
Ni channel gani ama account gani ya msanii ambao inapata mashambulio makubwa sana kwa kimtandao?
Hapana, hakuna. Hakuna. Ya Diamond ndio wanajaribu kuinanili lakini wanafeli, ndio hiyo changamoto, wanafeli. Lakini hamna.
Okay, shukrani sana brother Kim.
Haina noma, pamoja sana, shukrani.
Poa poa. Shamaliza.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.